Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia mambo tunayopasa kuwafanyia wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, yani waliokufa. Dada zangu katika imani, amali za mwanadamu zinakatika baada ya kufariki kwake, isipokuwa mambo matatu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibni adam inqataa amalihi illa min thalatha, yani anapokufa mja hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Sadaqatul jariya, yani sadaka inayoendelea, au ilmu yantafia bihi, au ilmu yenye kunufaisha, au waladun saliha yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Muslim. Hadithi hii imepokewa na nani? Na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, amali ya kwanza ambayo kwamba mja anastahili kumtekelezea mzazi wake ambaye kwamba ametangulia mbele ya haki au wazazi wake ambao kwamba wametangulia mbele ya haki ni kuwaombea dua na msamaha au maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka kwa Abu Asyad Malik bin Rabia radhiallahu anhu ambaye amesema, tulipokuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kutoka kabila la Banu Salama akasema, E Mtume wa Allah, je, kuna kilichobakia katika wema ninayoweza kuwafanyia wazazi wangu baada ya kifo yao? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, kuwaombea dua kwanza, kuwaombea maghfira, yani msamaha, kuwalipia madeni zao na kuunga ukoo ambao hauungiki ila kutokana nao, na kuwakirimu rafiki zao. Hadithi hii imepokewa na Ibn Hibban katika sahihi yake, yani na kadhalika Abu Daud na Ibn Maja. Dada zangu katika imani, kuwaombea msamaha au maghfira ni kupandishwa kwao daraja ya peponi. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika mtu hupandishwa daraja yake peponi, kisha huuliza, kwa ajili ya nini huku kupandishwa kwangu daraja? Huambiwa kwa ajili ya kuombewa maghfira, yani msamaha na mtoto wako. Hadithi hii imepokewa na Ahmad na katika Sunan Ibni Maja ikiwa na isnad sahih. Dada zangu katika imani, miongoni mwa dua za kuwaombea wazazi wetu ambao kwamba wametangulia katika haki ni dua zilizotajwa katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran. Kwanza kabisa katika Surat Al-Isra aya 24, Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Rabbu wangu warehemu kama walivyonilea udogoni. Na kadhalika kama ilivyokuja katika Surat Ibrahim aya ya 41, Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab, Rabbi wetu nikufirie na wazazi wangu wawili na waumini siku itakaposimama au itakayosimama hisabu. Dada zangu katika imani, amali ya pili ambayo kwamba tunapaswa kuwaombea wazazi wetu ambao kwamba wametangulia mbele ya haki, jambo la pili ni kuwalipia deni la nini? Kuwalipia deni la saum, yani kuwalipia deni ya saum ikiwa ni la faradhi, yani ya saum Ramadhan, au ikiwa ni ya saum ya nadhir, aliweka nadhir kwa kitu fulani, au ikiwa ni saum ya kafara. Imekuja katika hadith an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man mata wa alayhi siyama sama anhu waliyuhu, rawahu Bukhari wa Muslim. Yani anasema Aisha katika hadith, yani kutoka kwa Aisha radhiallahu anha ambaye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aliyefariki akiwa na deni la saum, walii wake amfungie. Walii hapa ni mtu wa karibu naye amfungie. Hadithi hii imepokewa na nani? Na Bukhari na Muslim. Katika amali ya tatu ambayo kwamba tunapaswa kuwafanyia wazazi wetu ambao kwamba wametangulia mbele ya haki ni kuwafanyia haji, yani kuwafanyia haji ikiwa hawakufanya, au kuwafanyia umra. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma ambaye amesema alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nina mama ambaye aliweka nadhir kuwa atahiji, akafariki kabla ya kuhiji. Je, nimhijie? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo, mhijie. Je, ingelikuwa mama yako ana deni ungelimlipia? Akasema ndiyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, mkidhieni Allah deni lake, kwani Allah ana haki zaidi kutimiziwa deni lake. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Dada zangu katika imani. Kadhalika kutoka kwa Abdullah bin Buraida kutoka kwa baba yake radhiallahu anhuma ambaye amesema, nilipokuwa nimekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mwanamke akasema, nimemtolea mama yangu sadaka ya kijakazi naye amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, umewajibika kupata ujra na mirathi itakurudia. Akasema, e Mtume wa Allah, alikuwa ana deni la mwezi wa Ramadhani, je, nimfungie? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfungie. Akasema yeye hakuwahi kuhiji, je, nimhijie? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mhijie. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Amali ya nne ambayo kwamba tunapasa kuwafanyia wazazi wetu ambao kwamba wametangulia mbele ya haki ni kuwatolea sadaka. An Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha anna rajulan qala linabiyi sallallahu alayhi wasallam inna ummi uftuliyat nafsuha ay matat faj'atan wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat fahal laha ajr an tasaddaqat anha qala na'am. Rawahu Bukhari. Yani kutoka kwa Aisha radhiallahu anha ambaye amesema mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu imesokoteka nafsi yake, kwa maana yani amefariki ghafla, na nadhani kama alizungumza kutaka kutoa sadaka. Je, atapata ujra nikimtolea sadaka? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Hadithi hii imepokewa na nani? Na Bukhari. Kadhalika dada zangu katika imani, kutoka kwa Ibni Abbas radhiallahu anhu ambaye amesema Saad bin Ubaida radhiallahu anhuma alifiwa na mama yake, naye alikuwa hayupo. Akasema, e Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu amefariki nami sikuwepo. Je, itamfaa lolote nikimtolea sadaka? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo. Akasema, basi nashuhudia kwako kwamba ukuta wangu wa Al-Mikhraf, jina la bustani yake yani, ni sadaka kwa ajili yake mama yake yani. Hadithi hii pia kadhalika imepokewa na Imam Bukhari. Katika amali ya tano ambayo kwamba tunaweza kuwafanyia wazazi wetu ambao kwamba wametangulia mbele ya haki ni kuunga ukoo ambao hauungiki ila kutokana nao. Dada zangu katika imani, dalili ni hadithi iliyotangulia katika nukta ya kwanza ambayo imetaja na kwa kuunga ukoo ambao hauungiki ila kutokana nao ni kuwasiliana na ndugu jamaa wenye uhusiano wa damu wa karibu wa mbali, mfano kaka wa baba, mjomba, shangazi, dada wa baba, mama mdogo au mkubwa, watoto wao wote, bibi wa baba au nyanya, bibi wa mama au nyanya, na waona uhusiano wote kwa damu kwa kila upande. Dada zangu katika imani, yatupasa kutambua ya kwamba kuunga undugu wa uhusiano wa damu ni kitendo ambacho kinasisitizwa sana. Dalili zake zinapatikana katika Quran na Sunna kwamba mwenye kukataa kuunga undugu amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika amali ya sita ambayo kwamba tunapasa kuwafanyia yani wazazi wetu ambao kwamba wametangulia mbele ya haki ni kuwakirimu rafiki zao, kutoka kwa Abdullahi bin Dinar na kutoka kwa Abdullahi bin Umar radhiallahu anhu kwamba bedui mmoja alikutana naye njiani yani akielekea Makka, akamsalimia Abdullahi bin Umar, kisha akampakia juu ya punda aliyokuwa amempanda, akavua kilemba chake na kumpa. Akasema Ibni Dinar, tukusema Allah akuwekee vizuri, hao ni bedui nao wanaridhika na kichache. Abdullahi bin Umar akasema, baba yake huyu alikuwa mpenzi wa Umar ibn Khattab, yani baba yangu, nami nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kitendo chema kabisa ni mtoto kumpenda, yani kuungana yani na rafiki wa baba. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Kadhalika dada zangu katika imani, kutoka kwa Abu Darda ambaye amesema nilikuwa naelekea Madiana, akanijia Abdullah bin Umar akasema, je, unajua kwa nini nimekujia? Akasema, yani nikasema hapana. Akasema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema anayependa kuungana na baba yake katika kabri lake, basi awasiliane na ndugu zake babake. Na baina ya baba yangu Umar na baba yako walikuwa na undugu wa mapenzi, basi nimependa kuwaunga. Dada zangu katika imani, hadithi hii imepokewa na Ibn Hibban katika sahihi yake. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie umuhimu wa kuwafanyia wazazi wema. Kwanza kabisa, kuwafanyia wazazi wema ni mojawapo kati ya matendo mema inayopendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayul amala ahabbu ila Allah qala salatu ala waqtiha thumma ayu qala birrul walidain qultu thumma ayu qala aljihad fi sabilillahi muttafiqun alayhi. Yani nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amali gani inayopendeza kwa Allah, akajibu ni kuswali kwa wakati wake. Nikamuuliza tena kisha amali gani? Akajibu ni kuwafanyia hisani wazazi wawili, yani kuwafanyia wema. Kisha nikamuuliza tena kisha amali gani? Akajibu ni kupigana jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hii ni muttafiqun alayhi. Dada zangu katika imani, kufuatia hayo ni dhahiri kwamba jambo la kwanza mja ataulizwa siku ya Kiyama ni swala, na ikiwa tutakuwa na mapungufu katika swala zetu, ina maana ya kuwa tutakuwa na mapungufu katika ibada zingine ikiwemo ihsan kwa wazazi wetu. Jambo la pili au umuhimu wa kuwafanyia wazazi wetu wema, ya pili ni kwa, yani umuhimu wake ni kuwafanyia wazazi ihsan, yani wema, yani kuwafanyia wazazi ihsan au wema inapelekea sisi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tatu, umuhimu wa tatu, kuwafanyia wema wazazi wetu au kuwafanyia ihsan inapelekea mja kuingizwa nini? Peponi. Qala sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu raghima anfu thumma raghima anfu man adraka alwalidaini au ahaduhuma walam yadkhul aljanna. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amedhalilika, amedhalilika, amedhalilika yule ambaye kwamba amewapata wazazi wake wawili au mmoja wao na kisha asiingie peponi. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Na umuhimu ya nne wa kuwafanyia wazazi wema au ihsan, yani kunapelekea mja kupata maisha marefu. Anas bin Malik amehadithia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ambaye anayetaka maisha yake yawe marefu duniani na apate ongezeko katika mapato yake, awafanyie ihsan wazazi wake na adumishe uhusiano mwema nao. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad. Na umuhimu wa tano ya kuwafanyia wazazi wema au kuwafanyia ihsan, yani kuwafanyia ihsan au kuwafanyia wazazi wema kunatia baraka katika Mapato ya mja. Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule anayetaka riski yake iongezeke na maisha marefu, basi na adumisha uhusiano wake mwema na wazazi wake. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Dada zangu katika iman, naona tutakomea hapo au katika kisa kimoja kuna mwanamke alikuwa maskini sana na hakuweza kuoa. Kuna mwanaume alikuwa maskini sana na hakuweza kuoa hadi akafikisha umri wa miaka 30. Ingawaje alitamani kuoa, lakini katika ile hali ya umaskini hakuweza kufanya hivyo. Alikuwa akimfanyia wema sana mamake, na hadi siku moja akambeba na kumpeleka haji mgongoni mwake, na kwa wema ule aliyomfanyia yani mamake, Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku mali nyingi sana na utajiri mkubwa hadi akatambulika miongoni mwa watu kuwa ndiye tajiri mkubwa na mja mwema kwa mamake. Shukran jazila.